Unapomdekeza, ukikutana na watu ghafla ambao unawaheshimu, mtoto anagoma. Pisha kiti hicho. Anasema jamani, huyu vipi jamani leo? Huyu mama vipi? Mbona leo ananichanganya? Huoni wakubwa? Anasema nimemuona, kwani kumuona ndo nini? Apishi. Wewe akiondoka mgeni nitakupiga. Anasema sasa basi, nakaa naendelea kukaa tu, anaendelea na kuchati. Aibu. Aibu. Mimi nakumbuka Debora anatoka naye nyumbani. Namwambia ukikutana na mkubwa yoyote, cha kwanza shikamoo. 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 Ubarikiwe mtu mweka hazina. Huyo ni rafiki yangu. Amesikia raha leo, shikamoo kaipata hapa juu. Amen. Mpigie makofi mweka hazina wetu mzuri. Amen. Mweka hazina mzuri sana huyu. Ameidaka juu kwa juu. Amen. Amen. Hey. Unamshitukiza. Huku nyumbani unafanya vitu vingine, ukikutana na watu unamshitukiza. Sasa tukishikutana naye sio ndio tunajua tafsiri, tunapata tafsiri ya kule. Kwamba huyu ni ana ubaya mtoto. Unajua mtoto huwa ana ubaya, lakini hajaelekezwa. Hajaelekezwa tu. Kwani mimi aniamkia ana chuki gani na mimi? Ni kwamba hajaelekezwa. Kwa hiyo anaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Malezi dekezi hayo. Sasa huyu wa kutelekezwa, anayetelekezwa, kuna kitu wanaomtelekeza wanamtengenezea. Anatengenezewa akiwa toka mdogo. Huwa wanaita mama wenzie, akirudi yeye anaona mbona kama si nakutana na neno bibi, mbona nakutana na neno anti, au huyu anti ndo mama mwenyewe, mimi ndo nakosea. Anachanganyikiwa hapo mpaka anapopata akili. Alafu anaanza kuuliza ajue mama yupo kafa. Anajua yupo. Wapi? Dar es Salaam. Ilikuwaje? Nataka kwenda na mama huku anaona bado hajakaa sawa, au ameshapata mtu mwingine. Baba ambaye hataki labda wadogo huyo wa kijijini. Endelea kubaki huko. Ametelekezwa, anajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mtu hata yeye anaweza akakutana na madhara ya kutelekeza asipokutana na mtu wa kumuelekeza vizuri. Uchungu ule wa kulelewa naye hakupata. Yaani naye mapenzi hakuyapata. Sasa anaanzaje kukupenda? Anakutana na mke ni kama vile mtu ambaye mama yake alikuwa anapigwa na baba yake akiona. Neema ya Mungu aingiwe na huruma ya kusema kwamba mimi sintapiga mke wangu. Lakini nje ya hapo anamdunda akiwa anakumbuka mama yake alivyokuwa anadundwa. Alafu usiniambie unaondoka na yani yeye mpaka akakua mama yake anadundwa mpaka akazeeka. Anaona anadundwa, anafuta ngumi iliyovimba hapa, kesho yupo. Sasa anakushangaa tu, anakwambia kimbia uone. Kimbia uone nitakachokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, neno la Mungu linatuelekeza. Neno la Mungu linatuelekeza. Neno la Mungu ndiyo dira yetu. Neno la Mungu ndiyo picha. Mtoto anatengenezewa hatima na aliyemzaa. Hatima ya mtu haizaliwi, hatima ya mtu inatengenezwa. Unapokazana kufungia vitu viovu, ukiona kimekuja kizuri unafungulia, kinaingia kwa mtoto. Unafungia kinapokuja kibaya, unafungulia kinapokuja kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni katika njia ipasayo. Njia ipasayo inampa ufahamu mlezi, maana neno lile linambrashi kwanza yeye kabla hajalea. Anakuwa ni mtoto kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hajazaa, neno la Mungu huwa linamhudumia mtu hata kama hajazaa. Linakuwa na faida kwake. Anapokuja kupata mtoto, analiingiza kwenye matendo. Unamlea katika njia ipasayo, njia ambayo peke yake anaitengeneza mama aliyemzaa. Tuone mwanamke mmoja ambaye alikutana na hali ngumu, kama nilivyosema usipeleke mtoto kwa sababu ya hali ngumu, lakini aliambatana na yule mtoto akiwa na shida ile ile. Akaona nione hatima ya huyu mtoto ni nini. Kipindi kile Israel, Waebrania wanatakiwa watoto wa kiume kuuawa Misri. Yule mama yake Musa aliibeba mimba katika tangazo gumu gumu, akijua watoto wa kiume hawatakiwi kuishi, ni kwa neema ya wakunga. Alikuwa na kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Akamzaa, akabeba mimba ya yule mtoto, akamzaa. Mama akaonyesha juhudi kama mama. Mtoto mchanga analia mno, sikamficha. Watu wengi wangetamani kimefichwa kitu gani huko ndani. Namuona huyu mama alichukua kazi ya ziada. Nadhani alikuwa anamtime mtoto kabla hajaloa mikojo, kabla hajalia njaa. Anawajibika kwake ili amsukume kwenye ile hatima yake. Mama akafanya jinsi alivyoweza. Biblia yangu inasema ulipofika wakati wa miezi mitatu, anasema hakuweza kumficha tena. Akili nyingine ikazaliwa katika ufahamu wake. Tengeneza kisafina. Ni mama huyo. Hajapanga kwenda Mbeya, hajapanga kwenda Iringa kumpeleka mtoto. Bado anachakachua. Kuna kitu anataka kufanya kwa mtoto wake. Tengeneza kisafina. Akamwambia umbu lake, twende katika hiki kijito ambako alifanya survey kipindi cha ujauzito, naamini alifanya survey, akagundua kuna mtoto wa Farao mitaa fulani anaoga. Akagundua akiwa mjamzito, akaona hili tumbo, maanake kipindi kile nadhani kulikuwa hakuna ultrasound. Nikizaa mtoto wa kiume kuna kitu nitafanya. Akatembelea ile mitaa. Hakuanza kutembea akiwa na mtoto. Alipata wapi safina, akili ya kupeleka safina na kwenda kumweka kwenye maji? Nani amuokote? Alifanya survey. Mwanamke huyo akafanya survey, akajua yuko mtu anaogaga mitaa fulani, akaijua na saa. Lakini akapata akili nyingine, akasema nikiweka hiki kisafina alafu nikasubiri mwenyewe, kuna shida nyingine inaweza ikanikuta. Wasije wakanikamua maziwa, wakaona fyu, wakasema wewe ndio mtoto mama yake huyu mtoto, ndio umemleta hapa. Akamwacha umbu la Musa. Kakaa mitaa fulani, wanashirikishana, wanatafuta nini? Kuiona hatima ya Musa. Nimesema hatima haizaliwi, hatima inatengenezwa. Alitengeneza kutaka kuiona hatima ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto naye akawa macho, mwenye akili kama za mama yake. Anaonekana huyu mtoto alikuwa ni mtoto mwenye maonyo. Akakaa na akili kama za mama yake, ana watch. Akamuona anashuka binti Farao, ana raha, anateremka, ana raha, yeye ana raha. Waebrania ndio wana shida, lakini yeye ana raha. Lakini akakiona kile kitunga. Akamtuma mjakazi wake, hebu niletee kile kitunga. Yule mtoto anasema asante Mungu. Asante Mungu, nia ya mama inaweza ikatimia. Asante. Mama Ameonyesha juhudi, amemwachia umbu lake. Lakini mama amepaki mahali. Angalia tu madhara yatakayompata. Anafikiria nini napomwacha na kumtelekeza huyu mtoto bila kujua nini kitakachomtokea, takuwa nimefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto alikuwa sharp, umbu la Musa. Alivyoona tu binti Farao kampenda, akatokea hapo. Ehe, vipi? Anasema, na akasema wazi, amesema baba yetu Njovu, akasema si kwamba walikuwa hawajui kwamba yule mtoto ni wa Kiebrania. Walijua. Hakuna mtoto anakwenda kudampo kwenye maji. Walijua ni mtoto wa Kiebrania. Lakini wakati huo Mungu ameiangalia juhudi ya huyu mwanamke, akaona hata feli kwa juhudi hii alionayo. Mungu akamsogelea yule mwanamke kupitia binti Farao, akaweka uzuri wa moyo badala ya chuki ya baba yake. Mara nyingi watoto wanaweza akatembea na chuki ya baba yake. Ajui anatembea na chuki na kilo ngapi, lakini ameikuta kwa baba yake akimshirikisha. Lakini sio mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akajua huyu utakuwa ni mtoto wa Kiebrania. Na mtoto wa Kiebrania akatokea, lakini wa kike sasa. Si wa kiume tu ndo kampeni. Unaweza kama unataka nikutafutie wa kukunyonyeshea. Alafu sasa hapo nikawa najiuliza, hivi kuna mtu tu ananyonyesha kama hajazaa? Yaani nikawa najiuliza hili swali. Nikutafutie wa kunyonyesha, angesema kaniletee ili akamatwe yule mamake. Lakini nikuletee wa kunyonyesha jamani. Hivi unaweza ukamdaka tu msichana twende ukanyonyeshe? Haiwezekani, lazima kazaa. Lakini binti Farao akuuliza anayekuja kumnyonyesha kamzaa au hajamzaa? Mimi nataka wa kuninyonyeshea huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaiona juhudi? Unaiona juhudi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kaletwa mbio mbio. Huyu hapa wa kukunyonyeshea, naye asiulize, ana kwanza anataka kwenda kuogelea. Naanza kuuliza nini? Unanyonyesha huyu mtoto kwa shilingi ngapi? Mtoto wa kwake mwenyewe. Unaona hapo? Mungu ameshampromote. Mwanamke huyo hakujihurumia, hakulia kule kwa mme wake, kwa sababu kwanza sijasoma hata hadithi mme wake aliyekuwa amezaa naye mambo gani yalikuwa yanaendelea. Mimi jamani, labda kwenye Biblia niliyosoma ya kwako labda inaweza ikasema baba yake akamshawishi. Mimi sijaona. Labda katibu ya kwako inaweza ikawa inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama ana juhudi. Nini anataka? Hatima ya mtoto wake aione. Japokuwa liko tangazo linalotisha kama nini, lakini hatima ya mtoto wangu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata kazi, akalipwa mshahara, sijui alikuwa anamnunulia na nido yale makubwa kama hii speaker. Sasa nadhani alikuwa anakunywa mwenyewe. Anakunywa mwenyewe, sijui akiamua kuwapa na watoto wengine. Sijui kwa sababu ya kunyonyesha special yako kifuani na mshahara juu. Sijui unajiuliza hapo, hivi vitu vyote alikutana navyo baada ya kitu gani kuinuka ndani yake? Sijui kama unajiuliza hapo. Lazima kiwepo kitu, ndio huo tunaoambia uamsho uinuke ndani yako binafsi. Ni uamsho alioupata binafsi wa kutaka kujua mtoto wake hatima yake ni nini binafsi. Hapa sioni aliambatana na mama yake mdogo wala mdogo wake wa kike, aliambatana na umbu. Biblia inasema ile juhudi, Mungu huwa hamwachi mtu yoyote mwenye juhudi, hamwachi. Anapoichungulia ndani ya moyo wako hakuachi, hata katika shida na uduni wa maisha hakuachi. Ile juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanyonyesha, akapokea mshahara. Kitu kingine alichokuwa anakifanya, akaanza malezi.
Kaanza malezi ya watoto huku. Si analipwa mshahara na analelea nyumbani kwake, ndio kitu cha ajabu sana. Analelea huko, alikabidhiwa mtoto, mlea akikua niletee, lakini mshahara unapata. Kwa hiyo akaona huu mbali huu tena na vitu napanda kwa mtoto wangu. We si umemwokota tu, mimi ndo niliyemzaa. Akaanza, mwanangu Musa, kuna 1 2 3 4. Huku tulikuja kulikuwa na 1 2 3 4. Unatakiwa kuwa hivi ili upone. Akamjulisha na kabila lake ni nani. Akamuonyesha na ndugu zake ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakua na yeye akajiridhisha kwamba kwa maonyo haya anaingia kwa Farao na atatoka salama. Yaani hata kama angezekea huko angetoka salama kwa sababu alishamlisha. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Binti Farao anakabidhiwa mtu aliyeshiba mafundisho kwingine na mshahara wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo yeye anampokea komando sasa wa kupiga ngumi wa Misri. Yeye anafikiri kapokea Musa, kumbe kuna komando katengenezwa huku kwenye vikosi vya mizinga. Anaingia rasmi kwenye nyumba ya mfalme akiwa na mafundisho ya mama yake mzuri, mzazi aliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Komando akaingia kwa Farao kwenye nyumba ile, kichwa kinasema mimi ni Mwebrania, nje wanamuona huyu ni Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu ni cha ajabu ukitafakari, cha ajabu mno. Na mara nyingi mtu huwa ha-apply kilichoko kichwani, mtu ana apply kilichoko moyoni, sio cha kichwani. Unapimwa ule ufahamu wa hapa hapa ndo unapimwa. Kuna mtu mmoja alitoa mfano wa ajabu sana, akasema moyo ndo wenye ufahamu, ukiupima unaujua, ukiutupia hiki unasikia umelia ngaa, unasema mtupu. Ukiwa una kitu ukiutupia hiki unauona umetoa sauti nyingine, unajua ehe, una kitu. Mtu mmoja akatoa mfano akasema yeye alikuwa anataka kujua tu, alikuwa anataka kujua tu kuna nini kwenye akili ya hawa wavichaa walioko ndani ya hospitali. Akili yao imegain kitu kingine kizuri, maana wamekula dose, lakini nataka kujua ni daktari. Daktari anaingia kwenye chumba cha psychiatric, amewakuta mle vichaa. Sasa anataka kupima tu kujua wanaendeleaje, dozi waliokula inaendeleaje. Na huwezi kujua ukiwaangalia kwa macho hivi, lazima kuna kitu kiinuke ndio unajua ehe, hapa kuna kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule daktari akaenda kwenye ukuta akachola mlango mzuri kitasa mpaka na funguo. Kuna wachoraji wazuri, anachola mlango unaweza ukatamani kupita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Daktari akachora. Nini anataka kujua? Kuvumbua kipo kitu gani kimeingia kwa hao waliokula dozi, wamepona, wana akili nzuri. Anataka kujua. Akamwambia jamani, mmeruhusiwa, tokeni. We vichaa waliinuka kuparamia ule mlango, ukuta, mpaka ba wanagonga ngeng, anagonga mwingine ngeng, wanautaka huo huo mlango mmoja. Lakini akawepo kichaa mmoja ametulia kimya peke yake, hakuinuka kutoka kwenye kitanda chake, anaangalia kimya. Daktari akasema, yani dozi yote tuliyowapa huyu mmoja tu ndo atakuwa amepona. Lakini akasema ngoja na yeye nikamtesti, maana naweza nikafikiri kapona, kumbe bado. Unamtesti nini? Kitakachoinuka ndani yake ndo unajua kumbe naye hajapona. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Amen. Daktari akamfuata, mbona wenzio wanaondoka wewe hutaki kuondoka? Akacheka yule kichaa, Akacheka, akasema mimi mwenyewe nashangaa. Au wanataka kutoka wakati funguo ninayo mimi. Akajua naye dozi haijakomaa. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akajua naye dozi haijakolea, kumbe bado dawa inatakiwa iendelee. Amen. Daktari akasema funguo tena wakati ule nimechola. Akajua na huyu naye ana ugonjwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Neno la Mungu ni jema. Neno la Mungu ni zuri. Na hasa linapoishi ndani ya maisha yetu. Halikai kwetu tu. Tunaamua, tunaamuru liflow na kwa watu wengine. Lipite na kwa watoto wetu. Lipite na kwa jirani zetu. Ndio miaka 13 ya moto wa uamsho. Amen.